Mchungaji, Bishop wetu, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, na washirika wote wa AIPCK. God is good and all the time. Bwana Yesu asifiwe. Nipungieni mkono hivi, nipungieni. Hey, asanteni sana, mbarikiwe. Your Excellency, tunaomba utusamehe kidogo, tumechelewa, lakini pia tulikuwa tumeenda kufanya hiyo kazi ulikuwa umetutuma na majority leader. Mimi yangu nitasema moja tu. Kuna mahali nilikuwa na nikasikia mchungaji akisema ya kwamba anakuhurumia sana, Your Excellency, kwa sababu ya ile kazi ambao uko nayo mbele yako ya kupeleka Kenya yetu mbele. Na wakati mimi nilipatiwa microphone, nikamwambia msihurumie rais, kwa sababu hakuna mtu mwingine tukimchagua tulijua ile jukumu ako nalo la kuhakikisha ya kwamba amepeleka Kenya yetu mbele. Kwa hivyo, Your Excellency, pambana na hiyo hali kabisa, and we know you are up to the task. Hata mawimbi yakikuwa mengi namna hii, unajua hii Kenya haiwezi fika mahali unataka ifike kama hakuna mtu kama wewe ambaye anajua kwenye anataka kupeleka nchi yetu ya Kenya. Your Excellency, pia nikamwambia pia mimi ninashtuka. Unajua mambo ya one term na two term, hiyo achana nayo, hiyo ni mambo ya Mungu. Nikamwambia mimi nashtuka kwa sababu ile kazi utakuwa umefanya, tunajaribu kuangalia kwa durumeni vizuri, maana imeandikika kama venye imeandikwa wakati ulichukua Biblia na ukaweka chini, iliandikika 2032 August utaenda nyumbani. Sasa sisi tulikuwa tunashtuka, tunaulizana sasa, after William Ruto nani ataendeleza hii nchi mbele, kwa sababu ya ile kazi atakuwa amefanyia taifa letu la Kenya. Kwa hivyo ati wanasema ni Kururia, Kururia. Kururia alisema yeye ni presidential candidate wa 2042. Kwa hivyo tunakuombea Mungu akupatie ujasiri, uendelee kupambana, mawimbi yakiwa mengi, ujistahimili, kwa sababu tunajua ile kazi unaofanya it's for our generation and the future generation, na tuna uhakika hii Kenya ukiwa rais itabadilika. Asante sana.